Mtazamaji, ni siku nyingine ambayo tumefurahi kukutana tena leo hii katika kipindi tena hiki maalum kutoka hapa kwa Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. Na leo hii tunazungumzia suala moja hivi, na tumai umewahi kusikia namna ya kuhuisha taarifa za kampuni katika mfumo wa ORS. Yaani kama kampuni yako wewe umekwisha uliisajili kipindi kile cha nyuma, kipindi kile unasema kipindi cha analogy. Sasa tunafahamu kwamba teknolojia inakuja na vitu vingi ambavyo ni vizuri. Sasa kuna namna ambapo sasa unatoa zile taarifa zako katika mafaili ya kawaida unaziingiza katika mfumo wa ORS ili uweze kwenda kidigitali, ili kama mtu anataka kupata taarifa zako azipate kwa uharaka na upatikane kwa uzuri kabisa. Sasa katika kipindi hiki leo hii tumemwalika Grayson Mosh ambaye yeye ni afisa usajili kutoka BRELA na anafahamu namna gani ya kuweza kufanya utaratibu huu wa kuweza kuisha taarifa. Langu jina mimi ni Njoba Mwajibu. Ili kuziweka hizi taarifa kwenye mfumo, ni mahitaji gani mtu anatakiwa kuwa nayo sasa? Yaani ili sasa mimi na mafaili yangu nataka niyapeleke au na taarifa zangu nataka kuzihuisha. Ni mahitaji gani yanahitajika hapa?
Inabidi kwanza uelewe ni kampuni ipi unaiuisha. Hilo ndilo jambo la kwanza. Cha pili, lazima uwe na create account ya kwenye mfumo wa ORS ili uweze sasa kuingia kwenye mfumo. Baada ya create account, husika ataenda sehemu husika, kwenye sehemu husika ya kampuni. Atachagua pale, baadaye atachagua new e-service, atachagua start, baadaye ataambiwa aingize namba kampuni. Kwa hiyo lazima ujue namba kampuni, utaingiza pale, ita search, mfumo utavuta ile namba kampuni na utaona jina la kampuni pale. Sasa ili uweze kuendelea ni lazima ujue kwamba director wa kampuni ni nani, shareholder wa kampuni ni nani, katibu wa kampuni ni nani, mgawanyo wa hisa upoje. Kwa hiyo na pia ni kwa upande wa madirector lazima ujue kama ni Mtanzania lazima uwe na TIN number. Kwa lazima uwe na TIN number ya director, anaishi wapi, email zake, ili ukiingia pale isiwe shida wewe kufanyaje, kupata tabu. Kwa lazima vitu vyote hivyo uwe navyo ndio uweze kuingia kwenye mfumo wa ORS.
Hapo umezungumzia kwa taratibu au ni mahitaji gani yanatakiwa. Sasa inatokea mtu labda yupo amesajili miaka ya nyuma huko, umesema 2018 ndio mfumo huu ulikuja. Sasa tunataka tufahamu hapa, inapotokea mtu hana taarifa hizi, Bwana Grayson anafanya nini?
Njia ya kwanza ambayo ni rahisi, anaweza akaandika custom search, akaomba taarifa za kampuni. Akafanya maombi ya custom search kwamba kampuni yangu labda ni X Limited. Nitaingia kwenye mfumo wa ORS pale, niende kwenye information service, niombe kujua, nataka kujua taarifa za kampuni ambazo zinatolewa kwa msajili. Zile taarifa nikishazipata zitanisaidia mimi kuniguide namna gani ya kufanyaje ya kuisha taarifa za kampuni. Njia nyingine ni kwamba anaweza akafika ofisini BRELA, akafanya peruzo ya file, atalipia 3,000, baadaye watu wa masijala watamletea faili, atapitia faili lake, angalia ni taarifa zipi za kampuni zilikuwa zimefanya zimesajiliwa kwa msajili. Baada ya hapo atajua kwamba kampuni yangu hali yake ni hii. Kwa hiyo nikienda kuisha kule nahitajika hichi na hichi na hichi, nifanyaje nikiingize kwenye mfumo. Kwa hiyo hizo ni njia mbili, peruzo au custom search.
Swala la peruzo.
Ndio.
Na huduma hii inapatikana pia hapa hapa BRELA.
Ndio.
Sasa imetokea mtu alifanya mabadiliko kwenye kampuni kabla ya kutaka kuja kuhuisha taarifa. Sasa anataka kuja kuhuisha taarifa zake kwenye kampuni na tayari zile taarifa zake za mwanzoni hakuwa amezileta kwa msajili. Anaweza akatumia dirisha hili la kufanya uhuishaji wa taarifa kwenye mfumo kwa taarifa hizi.
Unakuta kampuni ilisajiliwa 2005. Baada ya kusajiliwa ilikuwa ile taarifa yote kwa msajili. Kwa hiyo msajili anajua ile taarifa wakati wa usajili. Lakini kiuhalisia kampuni huko mtaani imebadilisha director, secretary, wameweka mwingine, wameongeza mtaji, lakini taarifa hizo kwa ziji kwa msajili. Sasa wakati wa uishaji zile taarifa ambazo ulikuwa hujazisha kwa msajili unaweza pia ukaziwasilisha kupitia uishaji unaofanyika kwenye mfumo wa ORS. Utaweka dokumenti ambazo zilikuwa unapaswa kuwasilisha kwa msajili, lakini kutokana na labda kutokuwa na uelewa Kwamba umuhimu wa hizi dokumenti za usajili ni upi, lakini sasa hivi tunajua tuna uelewa mkubwa kwamba chochote kwenye kampuni kinachofanyika lazima ufanyaje, uwasilishe kwa msajili. Kwa hiyo zile dokumenti ambazo ulikuwa nazo au mabadiliko yoyote uliyofanya kipindi cha nyuma, lakini mabadiliko hayo haukuwasilisha kwa msajili wa kampuni, unaweza kuwasilisha kwa njia ya uishaji wakati unafanya uishaji wa kampuni yako katika mfumo wa ORS.
Tumezungumzia hatua ya mwanzoni, tumekuja tunaelekea sasa hapa, mtu tayari amefanya peruzo au mwingine tayari anazo taarifa, ni hatua gani anazifata ili kuhakikisha usajili huu au uishaji huu wa taarifa umekamilika?
Akishaingia kwenye ORS, anaenda specifically kwenye sehemu ya kampuni. Kwa hiyo kwenye item ya mwisho imeandikwa filing of annual return and update of the company information. Akisha kliki pale, itabidi sasa aingize namba ya kampuni ambayo mfumo, akishaingiza namba ya kampuni ata search. Akisha search, mfumo utavuta jina la kampuni. Baada ya pale sasa ndo anaanza kuingiza zile taarifa kwamba director ni nani, anakaa wapi, email yake ni ipi, namba yake ya simu ni ipi, secretary ni nani, anakaa address yake ni ipi, email yake ni ipi, namba ya simu, mtaji wa kampuni ni kiasi gani. Baada ya hapo ata proceed. Sasa zile taarifa ambazo zinajaza kwenye system pale zinakuwa generated kwenye form ambayo inaitwa consolidated form, form number 14A. Siku hizi imeingia kwenye inatengenezwa na mfumo automatically. Kwa hiyo wakurugenzi na katibu wa kampuni watasaini ile form. Baada ya hapo kuna zile kama kuna mabadiliko yote alifanya kipindi cha nyuma au kama alikuwa hajafanya annual return ambazo hazikuwa hazijawasilishwa, inabidi sasa azifanyaje, aziwasilishe kwenye zile kwenye atazi attach kwenye mfumo pale. Attach consolidated form, annual return, kama kuna fomu ya mabadiliko ya appointment anataka form 210A, kama kuna termination anataka form 210B, kama kuna allotment 55A, kama kuna transfer ataweka transfer instrument ambazo ni transfer form, tax clearance certificate. Baada ya hapo kuna ata agree. Baada ya agree ata submit. Utatumia invoice kulingana na zile
Zile hesabu za nani, okay.
zile annual return. Kwa kampuni ambayo ilikuwa imecomply na submission ya annual return manually, wao ni kuingiza taarifa pale papo. Zile taarifa wanaziingiza, tuna accept, maana tayari alikuwa ameshalipia kila kitu. Kwa hiyo gharama ni uishaji ni bure, labda kuna madeni ndio utalipia madeni hayo.
Tunazidi kupata elimu ya kina kabisa ya namna gani ambapo tunaweza tukahuisha taarifa zetu za kampuni. Kama kampuni yako ulikuwa umeisajili ile manual au kwa njia ambayo ilikuwa si ya kidigitali, sasa tunaelekezwa na kuambia hatua gani mahususi tunaweza tukazichukua kwa ajili ya kuweza kuhuisha taarifa. Tunapata tangazo fupi, alafu tutarejea hapa.
Hatua hizi chache unaweza kuzitumia kutatua changamoto ndogo ya utofauti wa namba ya usajili na jina katika mfumo wa ORS. Hatua ya kwanza, ingia katika akaunti yako ya ORS kwa kutumia jina la mtumiaji na neno siri la mfumo wako. Hatua ya pili, chagua huduma mtandao. Hatua ya tatu, chagua kampuni. Hatua ya nne, wasilisha mizania ya mwaka kisha bonyeza endelea. Hatua ya tano, ingiza namba ya kampuni kisha bonyeza tafuta. Hatua ya sita, chagua aina ya kampuni kisha bonyeza endelea. Hatua ya saba, jaza taarifa za kampuni na sehemu ilipoandikwa jina la kampuni ambalo sio sahihi, futa na andika jina la kampuni lililo sahihi. Baada ya hapo, mteja utaweza kuendelea na ujazaji wa taarifa nyingine bila tatizo lolote. BRELA.
Na mtazamaji, tumerejea na bado tupo naye Grayson Moshi ambaye yeye ni afisa usajili kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA, na leo hii anatueleza hapa kinaga naga au kinaga ubaga kwa namna gani tunaweza tukauisha taarifa zetu za kampuni katika mfumo ule wa ORS. Sasa kwa wasaa huu Grayson, tungependa tufahamu sasa kwamba kuna utofauti gani kati ya kampuni iliyouisha taarifa na ambayo haijauisha taarifa.
Kwanza ni kampuni zote zinatambulika kwamba zimesajiliwa, zinatambulika. Tofauti ni kwamba huyu ambaye ameuisha taarifa yeye ana faida mbalimbali. Maana siku hizi hata mabenki Haiwezi kutoa mkopo kwa kampuni ambazo hazijahuisha taarifa katika mfumo wa ORS. Au kampuni ambayo inataka kuomba tena serikalini lazima kwanza uhuishe. Maana tumekuwa tukiandika barua kama umeenda kuomba labda tena halmashauri, halmashauri inaandika barua kwamba je, kampuni hii imeuisha taarifa kwenye mfumo wa ORS? Kama haijahuisha basi nadhani kwamba wanakunyima tenda. Kwa hiyo faida kubwa ya kuhuisha taarifa kwenye mfumo wa ORS ni kwamba ni rahisi kukopa, kupata tena serikalini na mambo mengine ya kimaendeleo kwenye kampuni pia yanasaidia.
Mfumo wa ORS unamhakikishia vipi huyu mdau ambaye anauisha taarifa zake kwamba hizi taarifa anapokuwa anaziuisha kuna uharaka wowote ule kwamba labda nimeanza leo naweza nikakamilisha leo, au hii ni kulingana na ile spidi ya mtu mwenyewe?
Yaani kwamba swala la uharaka wa kuhuisha taarifa inategemea na kampuni yenyewe na mtu anayefanyia, pamoja na huko nyuma alikuwa amecomply vipi. Kama kampuni ilikuwa imecomply kila kitu, imebaki tu kazi tu kwamba ya kuingiza kwenye mfumo kwamba director ni huyu, shareholder ni huyu, ile hata siku moja siku mbili unaweza kupata taarifa na kampuni inaweza ikafanyaje ikawa imeuishwa na kuingia kwenye mfumo wa ORS. Lakini kuna kuta kampuni labda ya kutoka 90 haijahuisha taarifa zake. Kwa hiyo unaona kuna kazi kubwa sasa kufanyaje, kuandaa new returns zile, kuzikagua kwamba amekosea hapa, labda kuna hii, unaona. Kwa hiyo ile inaweza kuchukua muda, lakini sio muda mrefu, yaani kwamba ni compliance.
Ni nani sasa ni wajibu wa kuwasilisha taarifa hizi, au yoyote yule mwenye mamlaka anaweza kufanya hivi?
Kimsingi, kwa mujibu wa sheria ya makampuni, mwenye wajibu wa kudili na daily to daily activities za kampuni ni company secretary. Lakini kwenye kuhuisha taarifa hizi mtu yeyote anaweza akaleta ombi la kuhuisha. Anaweza akawa director, shareholder, company secretary au hata wakili au hata wahasibu, mtu yeyote mwenye uelewa wa kampuni au mwenye uelewa wa mfumo wa ORS anaweza akafanya maombi hayo kwa niaba ya kampuni.
Kwa nukta hiyo kwamba kampuni zinatakiwa zirudi katika mfumo wa kidigitali ili kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa nukta hiyo kwamba uishaji wa taarifa za kampuni ni kwenda kwenye njia za kidigitali ili kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Leo hii niko hapa nataka kuomba taarifa ya kampuni ya X. Haihitaji nguvu kubwa ya kufikiria nitaandika vipi barua. Mimi nikiingia kwenye mfumo tu pale, naingiza namba ya kampuni na select labda director, sasa director. Kwa hiyo select pale ni director basi, au kwanza kama ni custom search ndo na select kama director, secretary nani, unaandika pale. Lakini kama standard search pale, taarifa kampuni standard search, detailed au customized. Detailed ni kwamba inabeba taarifa zote, profile nzima ya kampuni. Kwa hiyo nabonyeza tu detailed, ndani ya dakika 3 napata taarifa yangu. Kwa hiyo haihitaji hata kuandika barua, yani wewe ni kugusa tu unapata taarifa.
Umesikia neno kugusa tu. Hiyo ndio nukta ambayo kimsingi tumehitimishia kwa wakati huu, na ninaamini kwamba mtazamaji umepata mengi kutoka kwake Grayson Moshi ambaye ni afisa usajili kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA, ambaye ametupatia ufafanuzi wa kina. Natumai kwa elimu nyingi na mambo mengi ambayo yanahusiana na masuala mazima ya usajili, tutaendelea kuwepo hapa kukupatia elimu hii mahususi kabisa mwanzo mpaka mwisho. Unaendelea pia, unaweza kutufuatilia pia katika mitandao yetu ya kijamii ili kuweza kukupatia elimu hii kwa uzuri kabisa. Lakini kipindi hiki pia unaweza ukakipata katika mtandao wetu wa YouTube au ile YouTube channel yetu ya BRELA Online TV, utaipata huko kwa uzuri kabisa. Basi ni kushukuru kwa moyo mkunjufu kwa kuweza kututazama na kutufuatilia kwa uzuri kabisa. Endelea kutufuatilia, endelea kutuunga mkono. Hakika BRELA ni lango la kufungua biashara, na BRELA tunaipatia uhai wa kisheria biashara yako. Langu jina ni Njoba Mwajibe. Asante mpaka kwa mara nyingine.
Biashara na leseni. Kwa huduma bora tunaipa utu kisheria biashara yako.
Tunaipa utu wa kisheria biashara yako.
BRELA.